Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mr. Juma Dadi, ni mkufunzi katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Mkufunzi hasa kwenye masomo ya accountancy and finance hapa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkufunzi lakini pia ndo mkuu wa msafara ya leo. Hii ni study tour ambayo tumekuja kufanya hapa Dar es Salaam Stock Exchange, yani DSE, nikiambatana na wanafunzi wa program ya accountants hapa chuoni. Of course imekuwa ni mwendelezo wetu ama wa program zetu pale chuoni katika dhana nzima ya kuwatengeneza vijana na kuwafunda katika mazingira ambayo yanayoendana na ulimwengu wa leo. Kwa hiyo hatuishii tu kwamba kuwafunza darasani peke yake, lakini tunataka tu link kati ya yale ambayo yanayojifunza darasani, lakini pia na yale ambayo yanayoendelea mtaani ama kwenye industry yenyewe, hususan katika masuala haya ya accountants na tasnia nzima ya kifedha. Na ndio maana leo tumeamua kuja kufanya study tour hii katika hili soko la hisa la Dar es Salaam. Lengo na madhumuni tuweze kuwaivisha zaidi hawa vijana wapate uwanda mpana zaidi wa kufahamu tasnia nzima ya masuala haya ya kifedha, na ndio maana tunajaribu kuwakutanisha wao kama learners na wale personnel ambao wana experience ya kutosha zaidi, wana skills za kutosha zaidi, ambao wao ndio wana run hii industry ya finance kwa ujumla kwa sasa, kwa sababu tuna expect baada ya wao miaka kwenda mbele wataondoka. Sasa hawa vijana wetu ndio watakaokuja kukava nafasi hiyo. Kwa ni lazima tutumie muda huu vizuri zaidi katika kuwakinaisha na wao katika kuwalisha kile ambacho kinachoendelea kwenye hii industry nzima, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufanya hizi study tour. Na kimsingi hii imekuwa ni program, zimekuwa programs endelevu sana sana, sio tu sisi katika tasnia hii ya accountants, lakini pia kwenye programs mbalimbali zinazoendelea pale chuoni ikijumuishwa na program kama ya hotel management, huwa tunafanya sana hizo tours, lakini pia tumekuwa tukishirikiana na industry pia ya technology ili mradi tuweze kuwaivisha vijana wetu ambao wanajifunza programu hizo za ICT kwa maana ya information and communication technology zinazopatikana pale chuoni kwetu. Yes, something kama hiyo. Okay, nashukuru sana. Asante.